Kwa jina naitwa Happiness Jackson, ni natokea kigango cha Mtakatifu Norbert Askofu Kiloleni. Mahubiri ya leo, kwa jinsi nilivyomwelewa baba, yani nimejitafakarisha kwa sababu nilikuwa sielewi nini maana ya dhambi ya asili. Dhambi ya asili ilitokana na nini na maana yake nini? Kwa kweli kwa mimi binafsi nilikuwa sielewi, lakini kwa mahubiri ya baba yetu mpendwa, na tunamuombea heri na baraka, azidi kutuelimisha kwa sababu ni waamini wengi ambao tunakuwa hatuelewi nini maana ya dhambi ya asili na mafundisho mengine ya muhimu na zaidi na zaidi, hasa sisi Wakatoliki wengi tunakuja kila Jumapili, lakini kwa sababu muda ni mchache na tunafuata ibada na mtiririko wa ibada maalum kwa kadiri ya vipindi vinavyowekwa vya kanisa, lakini hatuelewi ni undani wa mafundisho mengine yanayopaswa tuelewe. Hivyo leo nimejifunza jambo kubwa moja ambalo nilikuwa silijui, ni dhambi ya asili. Nini maana ya dhambi ya asili na ilitokana na nini? Asante.
Kwa majina naitwa Nicholas Bartholomeo, ni sheria, ni muumini katika jimbo kuu la Tabora.
Kuombea marehemu Padre John Maganga, Padre Ambrosi Kaseka, Padre Adriano Ila, Padre Simoni Mafurumo na Padre Aloisi Simanga na marehemu wote.
Kiufupi kwa masomo ya leo nimejifunza kuhusiana na dhambi ya asili, kwamba dhambi ya asili ilikuwa ni kiburi. Kwa kiburi ndio kiliwafanya wale binadamu wa kwanza, kwa maana Adamu na Hawa,
Misa imeombwa na mapadi wa parokia.
kupewa adhabu kali na Mungu kutokana na kukiuka ile sheria yake
Kuombea marehemu Rashid Damiani
kwa sababu walikatazwa
na Balinze, Gaudensi Damiani, Beno Damiani, Kola Damiani.
kula matunda ule mti uliokuwa katikati ya bustani ya Eden.
Kwa jina naitwa Fatrisiana Kondo. Katika ibada ya leo, katika mahubiri nimejifunza jinsi ya kutenda mema. Nimejifunza jinsi ya kutokuwa sababu ya mtu kugeukia mambo mabaya.